Jambo nalotaka kulisisitiza la kwanza, mlisema tunasikia sikia tukiwa wafanyabiashara hatujahusishwa. Sasa mmesikia kwamba ile minong'ono nong'ono ni kweli, kuna mradi mmepitishwa mipango ilivyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa ya kubadili uchumi na taswira ya mkoa wa Dar es Salaam. Na moja ya mabadiliko hayo ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya barabara. Barabara ambazo zimewasilishwa hapa ni ujenzi wa barabara za mabasi yaendayo kwa kasi. Barabara hii Sam Nujoma Road karibu kilomita 4 mnaiona imeshaanza kutengenezwa, lakini hatujasikia madereva wanagomea utengenezaji wa barabara hii. Barabara hii ya kwenda Kimara mpaka kule feri imetengenezwa ikiwa ni awamu ya kwanza. Barabara inayotoka pale mjini na kwenda kule Kilwa Road imetengenezwa ikiwa ni awamu ya pili. Barabara hizi ambazo zinakwenda mpaka airport inatengenezwa ikiwa ni awamu ya tatu. Barabara kutoka Ohio Morocco Tegeta inatengenezwa ikiwa ni awamu ya nne. Itakuja tena awamu ya tano Nelson Mandela mpaka kwenda Kinyerezi itakuwa awamu ya tano. Kutakuwa kuna ujenzi wa barabara, lakini kutakuwa kuna ujenzi wa karakana na kutakuwa kuna ujenzi wa stendi za mabasi yaendayo kwa kasi. Ujenzi huo unafanyikia wapi? Cha kwanza, kama kuna eneo limeonekana linaweza kufaa kwa ajili ya mambo hayo yote na halimilikiwi na serikali, DART watafanya juhudi kuweza kulipa fidia ili jengo hilo au eneo hilo liweze kutwaliwa kwa maslahi ya Watanzania. Na kama eneo hilo ni la serikali, kama eneo hili hapa tulipo, hili ni eneo ambalo pia linamilikiwa na halmashauri, basi watafanya mazungumzo na wamiliki kisheria, na kama kuna tija, mradi huo utatekelezwa. Fedha hizi ndugu zangu, barabara moja si chini ya mabilioni, inajengwa kwa maslahi ya Watanzania wenyewe. Ukienda leo njia Kimara saa 12 asubuhi, saa 1, saa 2, ukaenda na pale gerezani, utaona umati wa watu wakiwa wamejaa kwa ajili ya kuyapanda mabasi yaendayo kwa kasi. Kwa lugha nyepesi, mahali pengine mradi wanapokataa, mahali pengine wanauhitaji sana. Kwa barabara zilizopo sasa, mabasi machache sana au mpaka yote hii network ikamilike, itahitaji mabasi karibu 3,000. Na kwa barabara hizi tu zilizopo kwa sasa zinahitaji mabasi zaidi ya 300 huko. Na ndiyo maana kwa sasa kutokana na uhaba na uchache kidogo wa magari, serikali kwa kushirikiana na private sector wanafanya kazi ya haraka ili kuhakikisha mabasi hayo yanapatikana kwa haraka.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikueleze uhalisia kidogo hapa ndani. Uhalisia wa hapa ndani wa hili soko, kwanza, cha kwanza ambacho tunaomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulielewe kwa undani, na hili likieleweka tutakuwa tumepata tiba ya hili swala linaloitwa miradi ya maendeleo. Na hili pia ni ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu najua leo atafuatilia nini kimejiri simu 2000. Moja tu nisisitize, hakuna hili soko kama stendi haipo. Ukiondoa stendi hii, na viongozi wa DART waandamizi tunasema ukweli, ukiondoa hii stendi, soko hapa limekufa, umeshatuondoa, umetuua, umetumaliza. Tunaomba sana kwenye hili jambo tuangalie uwepo wa stendi, tutakuwa tumemaliza cha kwanza mgogoro mkubwa ambao unatukabili sisi wafanyabiashara. Ni kweli inazungumzwa mradi, wala hatuwezi kupinga miradi ya maendeleo mheshimiwa, Hata siku moja. Yaani tungeambiwa hapa inajengwa hoteli, inajengwa mall, inajengwa maduka, inafanyaje, tungezungumza jamani, kwa sababu sisi tuna eneo hapa na kuna eneo linabaki, hebu tukae hivi tukae hivi, ili miradi hii iweze kuongeza mzunguko wa kiuchumi na wa kibiashara kwenye eneo letu. Lakini hiki kinaitwa DART kinaondoa ule mwingiliano wa kiuchumi wa shughuli za hapa. Kwa hiyo mimi nina maombi mawili, na kweli wakati naongea na kiongozi wa DART pale, kabla hujaongea na kabla mzungumzaji hajaongea hapa, nilikuwa nimeshajaribu kuteta naye pale kwamba dunia leo imebadilika. Kama tunatafuta coordination nzuri ya hili eneo na kwamba lazima DART ikae hili eneo, basi hizo fedha nyingi ambazo zinatakiwa kutumika, wainue nguzo hapa maeneo mbalimbali, waweke floor, karakana ikae juu. Na yeye mheshimiwa akasema toeni tu ushauri lolote linalofanyika, serikali haiwezi kushindwa ikiamua. Kwa hiyo mnaweza kweli mkaweka floor hapa juu. Nashukuru Mungu na wewe mheshimiwa mkuu wa mkoa umekuwa kwenye mawazo hayo yalionekana, namwambia mzee wangu pale, kumbe mkuu wa mkoa alikuwa na mawazo kama la kwangu. Basi mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe ni mwakilishi wa rais na kiongozi wetu, na mawazo hayo na sisi tunayo. Tunaomba pendekezo la kwanza liwe hilo, tuweke nguzo za kutosha nzuri, kama pale flyover kuna nguzo nene juu, magari yanapita na shughuli zinaendelea, hata hapa inaweza kufanyika, soko likabaki, stendi ikabaki. Hawa vijana ni vijana wenu, hawa ni Watanzania ambao wameacha kuzurura mtaani, wameacha shughuli za kiuhalifu, wamekuja hapa kutulia, watafute kipato. Kama hiyo inawezekana, mheshimiwa mkoa na viongozi wa DART, tunaomba hilo ndio pendekezo la kwanza, ili tusiathiri uchumi wa hili eneo, lakini pia itaisaidia halmashauri, mheshimiwa mkurugenzi, mzee wangu, itasaidia hapa chini, kwa sababu bado tuna maeneo ya wazi. Tutaangalia namna gani tunaweza tukafanyia effective utilization of our resource ambayo ni land, na tunajua kwamba land is a scarce resource. Kwa hiyo tunaweza tukaweka shughuli nyingine za kiuchumi zikasaidia kuongeza pato la serikali kwenye ile eneo, lakini pia Watanzania wakapata fursa ya kufanya shughuli za kiwekezaji kwenye ile eneo.
Wazo langu mimi, hawa wafanyabiashara wanavyokulia, badala ya kuanza na stendi wangeanza na huku, ili hawa mtupange huku, tukute tunauza kwa ajili ya stendi, baadaye wakimaliza huku wanatuhamishia hivi vibanda wavitengeneze.
Kwamba waanze kwanza hivyo vibanda, ndio tuchukue mawazo, sio?
Baada ya hapo sisi tuna banana banana huku, baadaye tunarudi huku. Tukirudi huku kazi ya huku inaendelea, na buguza yote ambayo tunalia kidonge kitakuwepo. Ndio ombi langu hilo, mkuu wa mkoa.
Nafikiri unashauri vizuri. Unajua ushauri ukienda kwa namna hii, wote tunaonekana tumekuwa, wote tunaonekana tuna mawazo mazuri, wote tunaonekana tuna mawazo ya kujenga. Umeelewa? Yaani tukienda namna hiyo, kwa sababu at the end, mwisho wa siku wewe ndio uliyeweka mtaji. Mwisho wa siku ukirudi nyumbani, kama ulikopa kahela kule, wewe ndio utakayedaiwa, wewe kama wewe, wala haji CHALAMILA pale, wewe kama wewe. Kwa hiyo mkiwa sehemu ya mawazo mazuri ya kujenga nchi hii itakwenda vizuri sana. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa DART na ushauri wangu kwa halmashauri katika utekelezaji wa mradi hii, lazima muangalie ushauri ambao umetolewa hapa, upande mmoja usilale au upande mmoja usiondolewe wakati upande mwingine unaendelea kufanyiwa kazi. Hicho ndio nadhani ndio kimekuwa kitu cha maana sana kwa kwamba kama tunajenga mahali kule chini, huku usivuruge kwanza, wanapokwenda chini huku unaendelea tena. Nadhani hiyo itakuwa ni approach nzuri kama tunavyojenga barabara leo, kwa maana kwamba leo barabara tunafunga upande mmoja, alafu barabara upande mmoja unapita. Hatuzifungi zote ili kuathiri barabara. Lakini kwa lugha nyepesi, kama ambavyo nimesema, mradi huu lazima utatekelezwa, lazima utatekelezwa. Tunachojadiliana hapa ni namna gani mradi utekelezwe, lakini lazima utekelezwe, na ulazima wake umejikita katika masuala kadhaa. Moja, Mheshimiwa Rais anafanya maendeleo kwa kutumia fedha ama kodi za Watanzania, na zisipotosha, Mheshimiwa Rais anakwenda kwa wahisani, na pesa za kujenga miradi hii nyingi pia Mheshimiwa Rais amekwenda kuziomba World Bank, amekwenda kuziomba benki za maendeleo ya Afrika, ambazo pia zingine zinakuja kwa mfumo wa mikopo na zina muda wake wa urejeshaji, Na muda wa kuanza kutekeleza miradi hiyo. Na nashukuru kwamba hata wakati wa kwanza mnapokuja hapa kulishakuwa tayari kuna mawe au kuna nini ya DART, kwa maana beacon, kwa maana kwamba DART walishakuwa nalo eneo, na wakati huo ninyi mnaondoka huko, nasema tulithibitishiwa kwamba eneo hili sasa ni la wafanyabiashara. Kama ambavyo nimesema kwamba maeneo haya lazima hata ukija baada ya miaka 20 30 ijayo utakuta tena kitu ambacho ulikiacha kimebadilika, kimekuwa kitu kingine tena. Kwa hiyo ni maeneo ambayo maendeleo yake yanaendelea. Kama leo mnaona pale Jangwani ilijengwa stendi pale chini, sijui karakana pale chini, maji yakija yanajaa, karakana hiyo inazama ndani. Kesho ukija pale tena utakuta pamebadilika, imekuwa tena kitu kingine. Kwa hiyo hii mipango ni endelevu, ni endelevu. Lakini cha kikubwa ambacho nimekielewa kutoka kwenu, uendelezaji wa miradi hiyo tuiangalie, ili angalau basi usiathiri moja kwa moja biashara ambazo tunazifanya. Sasa hiyo na DART wakishajenga watazungusha pia haya maduka mliozungusha nyinyi, haya maduka 165. Na haya maduka 165, ili mtu aingie kwenye yale maduka lazima alipe kodi ya ile frame. Kwa hapo tena ndio utakuta mtu anahama sasa. Ukiisha ingia kwenye zile frame 165, maana yake wewe ndio umepiga loki kabisa. Sasa hapo kwenye kusumbuliwa hapo tena hakuna tena. Kwa hiyo yale maduka yatakapokuja kujengwa, na hapo mnielewe vizuri, hayatakuwa bure yale 165. Yale nayo watakuja kukodishwa ili halmashauri ipate mapato, irejeshe service kwa Watanzania, service za barabara, service za umeme, service zingine zote.